Leo tuko na ndugu yetu anaitwa Mama Salome. Karibu katika studio zetu. Nashukuru sana. Amen. Kama ana neno la kuongea kabla hatujaenda mbali sana. Karibu. Neno langu ni moja tu, natamani tusome katika kitabu cha Yeremia sura ya 9 kuanzia mstari wa 12. Ni nani aliye na hekima apate kuelewana na haya? Tena ni nani ambaye kinywa cha Bwana kimesema naye apate kuyatangaza? Nayo ni nini maana yake nchi hii kuharibika na kuteketea kama nyika, asipite mtu? Mimi neno langu ni hili tu kwamba wapatikane watu watakaokuwa na ujasiri wa kuyanena maneno ya Mungu kwa moyo mkuu na kwa uvumilivu mkuu, kwa sababu bila hivyo tutapata nchi haribifu kama Biblia inavyozungumza hapa. Leo sitamani kuwa na maneno mengi, ndugu yangu, naomba nikuache tu. Asante.
Kama mtu unataka kufanya siasa, hata mimi mwenyewe kama mkuu wa wilaya, kama nataka kufanya siasa, ninatakiwa niende nikatafute platform ya siasa, nihutubie siasa yangu. Lakini kanisani tuache yawe ni makusanyo ya watu kuabudu, kusali, kumwomba Mungu na kumshukuru.
Natamani atokee mtu ambaye atatufafanulia siasa ni nini, kama watu wa Mungu tunatakiwa kukemea kuishia mpaka wapi. Kwa natamani atokee mtu atuelimishe siasa imebeba yepi na Mungu ama sheria za kimungu zimebeba yepi, kwa sababu mtu yeyote ambaye anaabudu kama Mkristo anatumia kitabu kinaitwa Biblia. Basi tusome katika Yeremia sura ya 7, kwa sababu leo sijatamani kuongea sana. Yeremia sura ya 7 mstari wa kwanza. Neno hili ndilo lililomjia Yeremia kutoka kwa Bwana kusema, simama langoni pa nyumba ya Bwana ukatangaze hapo neno hili ukisema, sikilizeni neno la Bwana ninyi nyote wa Yuda mnaoingia katika malango haya ili kumwabudu Bwana. Bwana wa majeshi, Mungu wa Israeli asema hivi, tengenezeni njia zenu na matendo yenu, nami nitawakalisha ninyi mahali hapa. Msitumainie maneno ya uongo mkisema hekalu la Bwana, hekalu la Bwana, hekalu la Bwana ndiyo haya. Maana kama mkitengeneza kabisa njia zenu, mkitengeneza kabisa njia zenu, kwa sababu mahali pa nyumba ya ibada kumbe ni mahali pa kuambia watu makosa, tena sio ndani tu wakiwa madhabahuni. Asimame langoni wanapoingia watu pale, ndo aanze kuambia watu makosa.